Okay, so straightforward, ukitaka kuingia kwenye website ya Alibaba, just andika tu alibaba.com hapa juu kama ulivyoona hapo nimeandika alibaba.com just like this, okay. And then utafikia kwenye ukurasa, kwenye homepage yao ambayo, oh, sorry, utafikia kwenye homepage yao ambayo ni hii hapa, alright. So utakapofika hapa, kwa sababu utakuwa hauna account bado, kitu cha kwanza ni kujisajili, okay. So utakuja hapa palipoandikwa sign in, sign up, okay. Utaklik hapa sign up. Alright, so country inajichagua yenyewe, so hapo utachagua kama wewe ni buyer au seller au both. So mimi nitachagua ni buyer, okay. And then hapo utaweka email address, email yako ambayo unatumia, okay. And then hapo utaweka login password, okay. Hapa kwenye email address, alright, utaweka login password. So mimi nitaweka password yangu hapa, okay. Nitarudia tena password yangu, perfect. And then hapa chini utaweka hata jina lako, kama hauna kampuni utaweka jina lako, sio tatizo. And then hapa kwenye full name utaweka jina lako la kwanza, jina lako la mwisho, and then utakuja utaweka namba yako ya simu kama walivyoonyesha wao hapa jinsi inavyokaa like so. And then uta slide hii kuja upande wa kulia huku, okay. Then usahau kuclick hii I agree, and then uta click register. Okay, wanasema verification code, okay, check code has been sent to your email. So wametuma email ambayo inakuwa ina kodi kwenye inbox, so tunatakiwa kwenda kwenye inbox, kwenye inbox imbobo. Okay, as you can see here, unaona kuna Alibaba, alright. Alibaba amenitumia huu ujumbe, you can view it. And then hii hapa ndio code, so utaicopy 56 91 17 6. Let me copy it, okay, copy it and then I'll paste it here and then click submit. Alright, so now as you can see lile neno sign up limeondoka. So now tume sign in. Now kama nilivyokuambia, kufungua akaunti ni very simple. Hapa tumefungua akaunti in less than 5 minutes, tayari tuna akaunti ya Alibaba. So baada ya kufungua akaunti sasa, hii ndio itakuwa dashboard yako ya Alibaba. Kama unavyoona, ukija hapa utaona kuna your profile, jina lako utaliona right here. Okay, my Alibaba, my orders. Kama una orders, click hapa, you will see the orders. Kwa sasa hivi inasema no order yet, kwa sababu hii ni account mpya, just brand new account, right? So and then kitu kingine cha muhimu kuangalia hapa, ukija kwenye your profile here, ukija kwenye account, check it in account. Okay, so hapa kwenye account kuna kuwa na information zako za muhimu kama user ID, this is a user ID. Okay, kuna kuwa na email address. Also you can change email address right here kama unataka kubadilisha email ya kupokelea notification. Lakini pia hapa kuna sehemu ya linked mobile, unaweza pia ukaweka SIM number hapa. Alright, personal information huku chini kuna personal information zako na vitu kama unataka kuupload picha, maybe profile picture, vitu kama unataka kuchange password and things like that. Na pia unaweza kuangalia transactions ambazo umezifanya kwenye platform so far. So guys, it's easy like this. So tuende kwenye hatua inayofuata sasa. So njia salama na ya haraka ni kuja hapa kwenye search bar. Kwa hiyo utakuja hapa uta search kitu ambacho unakihitaji wewe. Uta search kitu ambacho unakihitaji wewe. And kwa mfano labda unataka kununua labda let's say drones. Tuchukue tu mfano labda drones, unataka kununua drones, okay? So uta search hapa drones and then kama unavyoona hapa imekuletea suggestions nyingine. Kuna drones with 4K camera and GPS, kuna DJI I mean, kuna for beginners, for delivery. So unapo search product hapa wanakuletea na extension ambazo watu wengine huwa wana search. Kwa hiyo inakupa kama ideas kwamba watu wengine huwa wana search nini actually. So let's say kwa mfano unataka uagize labda DJI drone, let's say kwa mfano. Okay. So tumeangukia kwenye ukurasa wa drones na kama unavyoona sasa pia unapokuja kuangalia let's say kwa mfano umechagua unataka kununua drones, unatakiwa uwe makini pia kwa sababu kuna nyingine hapa zinakuwa displayed kama drones lakini unakuta actually ni spare parts. Kwa mfano let's say kwa mfano unaona kama hii ya dola 15. What is this? Okay, hii ni mini GPS module, mini GPS. Okay. Alright, so unatakiwa uangalie actual drones, lakini pia utajua hii ni drone kutokana na bei yake. Kama nilivyokuambia, China kuna vitu pia, kuna vitu vyenye standard ya US. Kwa mfano hizi DJI ambazo unaziona hapa hizi drones ndizo DJI ambazo unazikuta let's say kwenye masoko makubwa kama Amazon, na hata ukinunua hii DJI utaona kwamba ni made in China. So kulalamika kusema kwamba bidhaa za China hazina ubora, nafikiri ni kutokana na bei ambayo mtu unakuwa umenunulia. Kama ukinunua drone cheaper, let's say tutafute hapa cheap drones, cheap drones, okay, search cheap drones. Ukisearch cheap drones unakutana na drones mpaka za actual $5, dola 5, you see. Lakini unakuta kuna drones zingine ambazo zina quality nzuri, kwa mfano kama hii ni dola 360, alright, mpaka dola 470. So unapoingia kwenye hii platform ya Alibaba ni vizuri kuwa na uhakika wa product kwanza ambayo unaitafuta. Lakini pia kitu kingine cha kuangalia, kwa mfano unaweza ukaona kwa mfano huyu supplier ana miaka 8, lakini pia ni verified as you can see, okay. Lakini pia kama unavyoona hapa ana reviews 419. Kwa hiyo unakuta mtu kama huyu ni mtu ambaye ana muda mrefu kwenye platform, so ni mtu ambaye unaweza ukamwamini, okay. Ndio maana nilikwambia jitahidi kupata masupplier ambao ni verified. That way utakuwa na uhakika kupata product ambazo zina quality nzuri, okay. So let's say kwamba labda hauhitaji drone, maybe labda unatafuta labda iPhone cases, let's say for example, okay, iPhone cases, alright, just search it. So watakuletea iPhone cases tofauti tofauti. Kama unaona hii hapa ya price yake inaanzia dola 0, yani senti 45 mpaka senti 55, na hizi ndio cover ambazo zikifika huku mtu unauziwa 15,000, 10,000, 8,000, 20,000, wengine wanauziwa mpaka 35,000, okay? Lakini actually huku zinapatikana kwa bei rahisi sana, so unaweza kutumia Alibaba kuanzisha biashara yako, okay? Kwa sababu huku vitu ni bei rahisi. Kwa mfano tuchukulie case study labda hii, unataka kuagiza hizi cases za iPhone kwa sababu ya biashara, okay? Tumwangalie huyu supplier. Huyu supplier ana mwaka mmoja na hayuko verified, okay? Lakini kuna huyu supplier mwingine hapa unamuona na miaka 3 na yuko verified. Na ukiangalia hapa huyu bei yake ipo chini kidogo, huyu bei yake iko juu. So okay, let's tuangalie mwingine kama tutapata mwenye bei ya chini ambaye yuko verified. Hawa ambao wako verified mara nyingi unaona bei zao zinakuwa ziko juu kwa sababu wana wateja wengi. Okay, so let's say kuna huyu hapa mwingine ambaye naye yuko verified na bei zake yeye zinaanzia dola senti 50 mpaka senti 70. Sasa kitu cha kuangalia hapa ni minimum order. Kwa hiyo ukitaka kununua kwa huyu lazima order yako ianzie piece 100, alright? So let's say nataka kununua hizi iPhone cases ambazo ni piece 100. Okay, so nita click this, tumclick huyu tufanye huyu ndio case study, okay? So kwa nini tumemchagua huyu? Kwanza tumemchagua kwa sababu yuko verified, okay, na ana miaka 3 kwenye platform, okay? So ameshauza tayari kama unavyoona hapa piece 5337 sold. So hizi ni data ambazo zinawekwa na algorithm ya website ya Alibaba, sio kwamba yeye tu anaamua kuzifeed hizi. Kwa hiyo this guy here ni mtu ambaye tunaweza tukamwamini kufanya naye biashara, lakini pia unatakiwa uje hapa kuangalia product yenyewe ambayo utanunua. So cases zenyewe ndio hizi, naona ni silicone I think. Okay, ni silicone here. So it's a good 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 product. So let's say tunataka tuchukue hizi, okay, tunataka tuchukue hizi. Kama unavyoona hapa anasema minimum order quantity ni 100 pieces right here, as you can see ni 100 pieces. Okay, so variation kuna total colors, 2 colors and 1 compatible. Select now. So unaweza ukaselect colors pia hapa. Okay, so click select now, wanakuletea okay, unaweza ukachagua variation ya color, color 1, okay, soft TPU silicone case, and this is number 2 ambayo ni hard OG silicone case. Okay, just choose this number 1. Okay, let's choose number 2. Okay, so right here pia unaweza ukaona compatible model for iPhone, Samsung and others. Subtotal. Okay, hapa wameweka pamoja na shipping cost, ndio maana imekuja subtotal hii 292. Kama nilivyokuambia, unatakiwa uwe na agenti wako. Kwa hiyo utakapokuwa na agenti wako hauna sababu ya kutumia usafiri wao. Hawa wanatumia usafiri labda wa FedEx, DHL na makampuni makubwa makubwa hayo ambayo actually kiukweli wanachaji pesa nyingi. So unatakiwa uwe na agent ambaye huyo agent anakuwa na ofisi Tanzania pamoja na China. Okay, so utakapopata huyo agent wa namna hiyo atakupa address ambayo itakuwa ni address ya kule China, ambayo hiyo ndio address ambayo utampa supplier baada ya kuwa mmeshafanya mazungumzo. Lakini pia anakuwa na address ambayo ipo Tanzania, ambapo wewe sasa ndio utafuata mzigo wako baada ya kuwa mzigo umefika Tanzania. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kupunguza kuondoa hizi gharama za dola 222 tu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya usafiri, okay? So kwa mfano kwa Tanzania hapa kuna agency yao wanaitwa let's say wanaitwa Target Express, nafikiri ni hawa hapa, Target Express Cargo ni hawa hapa, okay. Alright, so let's say to view kwenye Instagram ni hawa hapa Target, wana 7.2 followers K Instagram. Alright. Kwanza tukirudi hapa unaweza ukaona hapa pembeni, as you can see Target Cargo, okay, Target Express. Hapa ukiklik hapa watakupa direction ya ofisi yao ya Dar es Salaam ilipo, kama unavyoona ipo mtaa wa Agrey, okay. Lakini pia unaweza ukaona namba yao ya simu hapa. Kwa hiyo unaweza ukachukua hii namba yao ya simu ukawapigia, okay. Ukishawapigia hawa jamaa watakupa anwani yao ya China, lakini ukiingia pia kwenye Instagram yao nafikiri utaona anwani yao ya China. It's pretty easy. Okay, let's see. Let's see. Alright, kama unavyoona ukiview hii, oh, nataka login. Let me log in. If it's they want me to log in, let me try to log in. Alright, okay, not now. Alright, so hawa ndio Target Express, na hii ambayo unaona wameipin right here. Let me click it. Alright, so hii ndio anwani yao ya China. So unachotakiwa kufanya ni kui screenshot this address yote, okay. Uta screenshot this area right here, screenshot hii, and then unapokuwa umekuja sasa kwa supplier ambaye umemchagua kufanya naye kazi, utakapo start order baadaye nitakuonyesha kuna sehemu ambapo huyu supplier atakuomba address. So atakapokuomba address utamtumia hiyo address ambayo umeipata kutoka kwao Target Express. Kwa hiyo utakapokuwa umelipia mzigo wako, hawa watachukua huo mzigo wataipeleka kwenye hiyo address ya Target Express ambayo pia iko ndani ya China. So baada ya kuchagua, tumechagua tunataka hizi hapa ambazo ni hard OG silicone case. So tukija hapa utaweka idadi ya cases ambazo unahitaji. Hawa kama unakumbuka wanaanzia piece 100. So let's say tunaweka piece 100. Okay. So kwa sababu tumechagua his hard one, tutalipia $70 kwa hizo piece 100. Okay. So as you can see here, unaweza ukaendelea na order. So lakini njia nzuri ya kufanya biashara kwenye Alibaba, unapofika hapa usije moja kwa moja kwenye kuanza ku start order wala add to cart. Okay, unapofika kwenye ukurasa wa product, ukisha ukliki ule ukurasa wa product, unakuja pembeni hapa, unaweza ukaona kuna hizi button, kuna contact supplier, kuna chat now, okay, na hizi zingine. So utakuja hapa kwenye chat now, okay, click hiyo chat now. So ukishabonyeza chat now, ukurasa wa chatting utafunguka just like this, okay. So hapa unaweza ukaandika kwanza, ukija huku juu utaona kuna you may want to ask, wamekuwekea kabisa hii kwamba I would like to have a copy of your catalog. Do you have a list of the hot selling products? Do you have a Alibaba supplier report? Can you provide your certification? Kama vile unahitaji kujiridhisha zaidi kuhusu supplier, Unaweza, what is your minimum order quantity? Kule tulishaona ni piece 100, as you can see here tulishachagua ni piece ni 100 pieces. Okay, so utakachofanya hapa, utakuja utamwandikia ujumbe wako ambao unauhitaji hapo, labda utasema hello, are you online? Let's say I'm interested with your products. I want to buy maybe 100 pieces. Okay, so uta click send here. So ukisha click send tayari kama unavyoona hapa ujumbe wako unakuwa ni kama hivi: hello, are you online? I'm interested with your product. I want to buy 100 pieces. Kama unavyoona hapa ujumbe uko unread. So akishausoma huu ujumbe na ataona pia product ambayo umeitaka, so atakujibu right away. So akishakujibu from there ndio mtaanza sasa kuchat kuomba discount kama unataka discount, lakini pia mtakapofikia mwafaka sasa, labda ameshakupunguzia bei au amekupunguzia idadi ya quantity ya kuagiza vitu and so like that. So kitachofuata, kabla ya kulipia atakuomba umtumie address, lazima atakuomba umtumie address ya, lakini pia katika kuchat lazima umwambie kwamba una agent wako ambaye atakusafirishia mzigo kuja Tanzania. Alright, so atakapokuomba mtumie address, kama unakumbuka nilikwambia screenshot hii address ya hao jamaa, nilikwambia screenshot this address, this is China to Tanzania. Okay, so ukiwa umesha screenshot, maana hiyo picha utakuwa nayo kwenye PC yako au kwenye simu yako. Akikuomba address and then utakuja utaclick hapa paliposema image, uta select photo kutoka local photo kutoka kwenye computer, kutoka kwenye local computer, it means your computer unayotumia, and then from here unaweza ukaiselect hiyo picha na ukamtumia supplier. Kwa hiyo ukishamtumia supplier, akishaipokea atakwambia yes, nimeipata hii address kutoka hapa mpaka kwenye hiyo address, labda inaweza ikawa shilingi gharama shilingi labda shilingi 10,000, inaweza ikawa shilingi 10,000, huwa haizidi sana 10,000, 15. So utakapokuwa unalipia hii gharama ya mzigo ambayo kama ulichagua piece 10 utalipia $70. So utakapokuwa unalipia gharama ya mzigo utaweka na hiyo hela ya usafiri wa kutoka hapo dukani kwenda kwa ajenti wako ambaye wewe umewapa address yako. Alright? So baada ya hapo ukishamtumia hiyo address, hatua inayofuata ni kulipia mzigo wako. So kama nilivyokuelekeza, lazima uwe na kadi ya Mastercard ambayo unaweza ukaitengeneza kwenye Voda, kwenye Airtel, siku hizi mitandao ya simu mingi na Mastercard, Tigo, au lakini pia unaweza ukawa na kadi ya benki kabisa ambayo pia inafanya kazi vizuri tu bila shida yoyote. So hiyo ndio process ya wewe kuweza kuagiza mzigo kutoka China kuja Tanzania. Kama nilivyokuambia, unahitaji uwe na address ya agent ambayo ipo China na Tanzania, lakini cha pili ufungue account kwenye alibaba.com. Lakini pia nimekuonyesha jinsi ya kutafuta product pamoja na kuchati na supplier, lakini pia nimekuelezea jinsi ya kulipia, kwa sababu ukishamaliza hapa, huyu supplier atakutumia payment link. Okay, sasa ile payment link akishakutumia ndio utaingiza zile details zako za benki. Make sure kwamba umeshaweka pesa kwenye kadi yako kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kufanya manunuzi. So that is guys, ni very easy, ni rahisi sana, kila mtu anaweza kufanya. So jaribu, unaweza ukaanza na kitu kidogo hata shilingi 10,000 and then kikifika And then utaagiza kitu cha shilingi 50,000, and then mdogo mdogo utakapokuwa na uzoefu unaweza ukaanza sasa kuingia kwenye machaka na masoko na kutafuta bidhaa za bei rahisi. Watu wengi wameanza biashara kwa staili hii, so hata wewe unaweza kuanza biashara kwa staili hii. Cha msingi ni hutakiwi kuogopa, unatakiwa ujaribu na utake advantages of opportunity. Alright, until next time, naitwa Charles, tukutane tena kwenye video inayofuata. Ciao.